Akaua Ojwang. Ruto aende nyumbani ama siende nyumbani?
Risasi ya mguu.
Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani?
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Na mwaka wa 2022, nataka msikie vizuri. In the year 2022, nani aliiba kura ya Raila? Nani aliiba kura ya Raila? Ruto aenda nyumbani ama siende? Ya nne, Ruto aliweka mkataba ya 10.9 point agenda, hajatimiza hata moja. Ruto anaenda nyumbani ama aenda? Aende nyumbani ama aende? Na kuna wenzetu wameuza chama, kuna wenzetu wameuza chama. Umejua wale wameuza chama, umeuza wale wameuza chama, waende nyumbani ama siende nyumbani? Oburu aende nyumbani ama siende? Gladys Wanga aende nyumbani ama siende? Junet aende nyumbani ama siende? Wan Joluo, wan Joluo, ok wan joma kwecho. An Orengo Nyaktien, an Orengo Jowi, an Orengo Nyawawa, an Orengo Koko, an Orengo Kidi. Nyaka wach adier. Awach adier kose kik awach? Awach adier kose kik awach? Ing'e nakwero jogi chon ni giusowa, ni giwe dhi kuom Ruto, to gi dhi gi nying Orengo sa duto norengo, Orengo, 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 Orengo. Wachnigi ni gidok dala giduto, gidok dala giduto. Ae koro akwau jokanyanam, uwinja, uwinja, uwinja. Sani juogi, juogi mag Luo, juogo ni kuom Orengo, ta Orengo weni Babu. Jadi moyie oyie, juogi ni kuoma, juogi ni kuoma. Ae mogik, mogik, mogik. Kamiyale Kenya, kamiyale Kenya, nyaka Jaluo bed kanyo. Kamiyale Kenya, Jaluo nyaka bed kanyo. Jadi moyie na wach adier, wach adier, wach adier. 2027 Linda Mwananchi nyaka bed gi presidential candidate. Adi moyie oyie yie yie. Yawa Kisumu ayie kodu. Kisumu ayie kodu. Kisumu ayie Raila ochier. Kisumu ayie nwatero Ruto dala. Kisumu oye! Kisumu oye! Erokamano, erokamano.
Tendawili, tendawili.
Aya, erokamano. Koro adwa nakaw nafasni kuita kijana wetu ambaye tunatoka naye kule Nairobi, ambaye ni seneta wa Nairobi, ambaye ndio sisi na nyinyi, kijana wetu ambaye anaitwa Edwin Sifuna.
Wolan, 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 producer Siaka, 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 kutoka siaka, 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 kutoka siaka.
Asante sana. Jothurwa untie, Kisumu oye, munaniona vizuri? Pale juu kwa reli munaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona vizuri. Hapa katikati munaniona vizuri? Huku munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kisumu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja kwenye bunge la Senate. Nataka ugeukie mwenzako, nataka umwangalie kwa macho, umwambie kama umebeba tear gas, hii ndio masaa ya kutupa hiyo tear gas.
DJ, asante DJ. Tuendelee tusiendelee? Watu watie gasi, tumewapea nafasi yao, hawajatupa, si ndio? Tulikuwa tunangoja watupe tuzime hiyo kitu kama nyongi ya jana, na tuendelee na mkutano. Mkutano wa Linda Mwananchi tulisema haiwezi kumalizika na tear gas. Manake sisi ni wanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakulea waoga. Kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga, enda nyumbani kwa mama yako bwana. Hapa ni wanaume tupu, si ndio? Kisumu oye! Nimewaambia mimi ni nani na nyinyi hamjaniambia nani. Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kina Sifuna wako hapa. Asante sana, asante sana. Nataka nichukue fursa hii niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hii ni mara yangu ya kwanza kurudi hapa Kisumu. Imepita ni miezi 6 tangu tumpoteze baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nilikuwa pale kwa stadium na nyinyi. Watu wengi walifikiria wakati mwili wa baba utafika Kisumu ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi. Lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mlimsindikiza baba yetu kwa heshima. Nataka kama katibu niseme asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuweka heshima. Jana vijana oye! Jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuongea na bosi yangu kule Bondo, kwa sababu kuna maneno lazima ningemwambia akuwe wa kwanza kusikia. Tuendelee tusiendelee? Kisumu oye! Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu alituambia anataka kutuleta nyumbani Nyalenda tuone mahali Babu ametoka. Babu, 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 Babu ni ishara kwamba Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali ukiwa chini akufikishe mahali. Angalia huyu kijana anatuambia mama yake alikuwa anauza chang'aa pale Nyalenda, saa hii anaenda kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mungu ni mkuu, si ndio? Kwa Mheshimiwa Babu, sisi tunakutakia mema katika safari yako, hao watu wanakupenda. Lakini Kisumu oye! Kuna watu walituambia hatuwezi kuingia Kisumu bwana. Na kwa sababu ngoja ngoja tu kidogo, kwa sababu wote wanatutizama katika runinga, wamejificha ndani ya choo, wamejificha chini ya kitanda. Nataka museme hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Msiposema na nguvu watasema ni Bungoma, ati hawa ni Wabukusu. Jothurwa untie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Kwa sababu nyinyi ni watu wa heshima, nataka niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mulembe. Si mnajua mimi ni Mluya na nyinyi ni masemeji. Hata saa hii wananiambia tushawapiga bao moja pale Nyayo. Hebu confirm Osotsi. Bao ni ngapi ngapi? Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Nyinyi ndio mlitambua wale ambao waliwalipa ili kufanya hicho kitendo. Na nataka niwaambie hapa leo, sisi tumekuwa pamoja. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ni mjukuu wa Nabongo. Hakuna mtu atakuja katikati yetu uhusiano ya jamii ya Mulembe na jamii ya hapa Luo Nyanza. Haitawezekana. Mimi Sifuna nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Huu ni mwaka wangu wa 9. Nimetembea katika maeneo yote ya Luo Nyanza. Nimekuwa Migori, nimekuwa Siaya, nimekuwa Homa Bay, nimekuwa hapa Kisumu. Mumenipa heshima, mmenichukua kama mmoja wenu wakati huu wote. Hiyo heshima hakuna siku nitawakosea heshima mimi. Hakuna siku nitawakosea hiyo heshima. Kwa hivyo, jambo ambalo ningependa kusema hapa hii leo, mimi kama Sifuna, kila mtu siku hizi anasema ile kitu baba alimwambia, na mimi pia nataka niseme leo ile kitu baba aliniambia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba aliniambia hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani.
Mr. Sifuna speaks, is speaking on behalf of the party.
Yeah. Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto two term, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Who has told you?
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Hey, who told you? Who told you? Who told you? Who told you? Who told you?
Who told you? Who
Who told you? Who told you? Asante sana DJ.
told you that ODM?
Wacha nimalize kwa kusema, muliniona tukiwa na baba pale KICC. Hiyo ndege ni Ruto anaangalia akiwa State House, muonyeshe one term, one term, one term.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Asante DJ. Asante DJ. Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Sisi tulikuwa tunaona polisi wanaingia kwa nyumba kule Nyalenda, wanatoa mtu bila hatia yoyote, wanampiga, wanamuua. Polisi wa Kenya ndio waliua mtoto msichana anaitwa Baby Pendo. Waliua, hawakuua. Tukasema ndani ya mkataba na MOU ya chama ya UDA lazima wale ambao walifanya hiyo vitendo waende jela na familia ambazo ziliathirika zilipwe pesa. Pesa mumepata? Pesa mumepata? Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya sel kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na hapo ndio shida zangu zilianzia. Shida zangu zilianzia hapo, wakaenda kunistaki kwa Raila, Raila akawafukuza. Wakakaa wakangoja baba yangu akufe. Siku ile baba alikufa ndio nilijua chuma changu kimotoni. Wakora wananiambia, Sifuna wewe ndio ulikuwa rafiki ya baba, enda umlete kutoka India. Mimi nimeingia ndege bila kujua jamaa wananichorea. Sisi tunaenda kuleta baba, jamaa wamekaa hapa wanaweka hila kuingiza Mheshimiwa Oburu kwa ofisi ya party leader. Mimi nikirudi na baba nakuta tayari wamefanya hiyo mabadiliko. Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili, vijana oe. Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi tunaambiwa kule.
Ngoja. Ngoja. Unajua ndio kwa maana nimekuja mimi mwenyewe. Mumesema hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kuna kura ya Kasongo hapa Kisumu. Nionyesheni kwa mkono. Nani anasema one time Kisumu hapa? One time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Sifuna kuja hapa kwanza. Huyu Sifuna kama kijana mwenzangu. Leo tunataka, nimewasikiza. Leo tunataka tupatie Sifuna gift kidogo hapa. Comrade Orengo ndiye ampatie.
Halo? Halo? Jana Luanda Sifuna alinipatia kuku. Amekuwa mwanafunzi mzuri ya Raila Amolo Odinga na wakili shupavu na kiongozi shupavu. Nampatia Edwin Sifuna samaki ya kutoka Lake Victoria.
Haya. Asante. Asante. Asante, asante. Asante. Na tunakuongeza kuku hapa Mwami, nimejua wewe kama Mluya kama hujaona kuku tutakuwa tumekukosea sana. Ndio hii kuku ingoho. Asante. Haya. Sasa nataka tuendelee mbele. Osotsi kuja. Osotsi. Osotsi pia tuko na zawadi yake.
Osotsi alipigwa hapa Kisumu. Wangapi wamelaani wale walimpiga Osotsi? Nione kwa mikono. Wangapi wanasema Osotsi ni ndugu yetu? Osotsi, tumekuletea samaki upeleke nyumbani, mama atengeze na ule sapa ya samaki ya ngege.
Na tunasemaje? Tunasemaje? Asante sana. Asante sana. Hao ni wenzetu, tunawapenda sana. Asante sana. Sasa nataka nichukue nafasi ya kipekee. Ya kipekee. Namuita Aluonge, Anyakaluonge, ya kipekee ya kukaribisha Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Kisumu oye! Hebu nione kwa salamu. Haya, mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na mulisikia na muliona wale majambazi wa Ruto walikuja pale Akesha, wakanipata na kunywa chai, ati wakaniuliza, wewe mtu wa one term unafanya nini Kisumu? Ati hapa Kisumu ni mahali pa two term, na wakanipiga. Nataka kuuliza watu wa Kisumu, munataka wageni wakuje hapa ama wasikuje? Nyinyi ni watu wa two term ama one term? Nataka muonyeshe kidole Ruto aone. Kisumu, Kisumu. Alafu baadaye wakasema kwamba walinipiga ndio Waluya na Wajaluo wakosane. Na nyinyi mmejua sisi Waluya na nyinyi Wajaluo sisi ni kitu kimoja, si ndio? Baba alituacha kama kitu kimoja, na sisi ni mashemeji, sisi tumeoana, sisi tunakuja Kisumu ni city yetu. Nataka mseme Ruto na majambazi wako mushindwe. Ruto na majambazi yako, Ruto na majambazi yako. Na nimesikia Murkomen akisema kwamba wale walinidhulumu ati wameenda nchi jirani, na sisi tunajua wako hapa Kisumu. Nataka mkitoka hapa muende muwashike.
Mtawashika? Haya, wacha niende kwa mada sasa. Na hii nataka munisikize vizuri. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Unajua sasa ODM tuko na Linda Mwananchi na tuko na wale wakora wengine wanaitwa Linda Ground. Nikuambie sababu gani imekuwa hivyo? Ni kwa sababu mara ya kwanza wale jamaa vile baba alikufa kule India, badala wangoje. Unajua sisi Waluya na Wajaluo, mzee wa miaka mingi kama baba akikufa, mambo yake haipelekwi haraka. Kama alikuwa na mali, kama alikuwa na cheo, wanangoja wanafanya mazishi ndio wanabadilisha, si ndio? Lakini hao mwili ya baba haijafika, walikuwa wamekaa kule Ikulu tayari, wamebadilisha, wamesema ati party leader ni Oburu Odinga. Na mnakumbuka kwamba baba alisema kama hayuko party leader atakuwa Profesa Anyang' Nyong'o, si ndio? Na akasema kama Anyang' Nyong'o hayuko, one of the deputies including Osotsi ndio party leader. Lakini hao wakaenda State House wakatuletea Oburu. Ndio kwa maana Ruto anasubaisha yeye hivi hivi. Ya pili wakasema ati sasa baada ya kukufa wakasema ati hao ni mayatima, ati mayatima hawana conditions. Si mlikuwa mnasikia wakisema ati sisi hatuna condition, tumekuja kwa Ruto, chukua sisi, hatuna masharti, tupatie ile kitu unataka. Wakatoka hapo ile mkataba ya 10 points agenda wakasema tutupilie mbali, hata wale vijana walikufa hapa Kisumu tusahau hiyo maneno. Na baba alikuwa amesema hiyo mkataba itekeleze. Wakakuja wakaanza kufanya mikutano ya chama ndani ya Ikulu. Sasa ati chama ya ODM ni chama ambayo inaongozwa kwa Ikulu. Wakatoka pale wakasema kwamba ati hao wataki kiti ya president, hao wataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao? Kwa hivyo nikisema jina ya mtu munasema shame on you. Oburu Odinga, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, Junet Mohamed na wengine wote walinda ground. Sisi tutasimama imara na tutasimama imara tukomboe wa Kenya, si ndio? Na tukienda mbele, mimi nataka mshikane kabisa, tukomboe Kenya, tupeleke Kenya mahali Kenya baba alikuwa anataka ikue. Sasa kabla sijaita Babu, nataka kuuliza maswali na nataka mnipe majibu. Nani alisema Raila ni mganga? Sema kwa sauti. Nani alisema Raila ni mganga? Nani alisema Raila ni wa kung'oa reli? Nani alisema atapeleka Raila kwa wheelbarrow Bondo? Nani aliua baba? Nani aliua baba? Si mimi ndio nimesema, ni nyinyi. Sasa wacha sasa nimuite kijana machachari, governor, incoming governor wa Nairobi, Babu Owino. Babu, weka muziki, weka DJ. DJ unatuangusha. Haya, sawa sawa.
Asante, asante, asante. Wacha niongee ndio nimuite, si ndio? Wacha niongee ndio nimuite, si ndio? Aya, wacha nichukue nafasi niite Mheshimiwa His Excellency Raphael Tuju.
Nyambititeni kama inyone kama aninyono ginyundo nyambita loke gi bathe adwa ni loke kama oloke gi bathe loke kama.
Jothurwa, ka uneno ka nyango owuok e pi, tiende ni pi otimre nade? Ka nyango owuok e pi, otiende ni pi rach. Yore yore, yore yore, onego Raila Odinga yore yore. Kawacho gimoro to wacho nang'ono? Wacho nang'o? Onego Raila Odinga, onego nyithi Gen Z, okwalo puothe ji, okwalo pesa ji, okwalo miwani, okwalo Muhoroni. Kara ung'eyo, kara ung'eyo, ka ung'eyo, kata an nyocha aluor ni nyalo nega, untie. Donge untie? Waweuru kamano.
Koro adwa ni uwinja maber, donge? Koth osechako to wadwa ni pod walos alosa wago mbaka, donge kamano? Onge koth ok nyal miyo wadhi, donge kamano? Koro joka nyanam, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mne. Joka nyanam untie, nataka niwaambie ya kwamba jambo la kwanza, mimi kama kijana wenyu, mimi kama Babu Owino, mimi nililelewa hapa Nyalenda, mimi nikikuangalia najiona, na mimi nikijiangalia na kuona. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hapa Kisumu tumekuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda, tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa tujafika? Tumefika tujafika? Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, lakini hayawi hayawi, hayawi hayawi. Siku ya leo tuko hapa, nikikuangalia wewe kijana, najua siku moja utatoka Manyatta, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Obunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa, na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Kijana anamaliza shule, anafanya degree, anafanya skills, anafanya mpaka driving. Kijana anarudi kukuwa dereva wa bodaboda. Ni ungwana si ungwana? Alafu tunaambiwa tuko broad based. Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Wewe kama kijana unaamka asubuhi, unatoka unaenda mjengo, unatoka unaenda jua kali, unatoka unaenda kuendesha bodaboda. Alafu unaambiwa ya kwamba ukirudi jioni hakuna pesa, hakuna hela. Bibi anakuangalia, mtoto anakuangalia, hakuna school fee. Bibi anakuuliza maswali, hakuna chakula. Mnaanza kuulizana kwa nyumba na mnaangaliana, lakini hakuna majibu. Tunasema enough is enough is enough is. Tuko na baba yetu hapa. Baba anatoka hapa, amefanya kazi maisha yake yote, kazi ya jua kali, anaenda kwa matibabu hospitalini. Kufika kule, gharama ya afya iko juu. Afya si bora tena, ni bora afya. Halafu huyo baba hana shilingi 500 ya x-ray peke yake. Halafu unaambiwa hapa, ukiniangalia ya kwamba uko katika broad based. Broad based ni ya upuzi si upuzi? Ya ujinga si ujinga? Viongozi wote wanakuja kuongea hapa, kuwaongelesha, wanaambia broad based ni nzuri, na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Siku ya leo wana haya goons, wana haya goons, wanataka goon akuja kuue, wanampatia 1,000, na huyo goon tunamwambia hatuwezi mlaumu kwa sababu hana kazi, lakini tunawaonya magoons, huwezi ua ndugu yako, huwezi ua dada yako, huwezi leta shida kwa sababu ya mambo ya goon peke yake.
Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala. Hapa Kisumu sisi ni watu wa mapenzi, tuna upendo, tunapenda kila mtu. Wacha kila mtu akuje hapa auze sera yake kisha arudi. Mama wetu, wamama wetu wanatoka wanaenda pale Kibuye, hakuna kazi, anaweka nyanya chini, anaweka nyanya kwenye stall ama kiosk, na hiyo nyanya yake, hiyo mboga yake hainunuliwi. Hiyo mboga yake akirudi jioni hata inaharibika. Alafu huyo mama anataka alipe fee, huyo mama anataka alipe kodi ya nyumba, huyo mama anataka alete chakula nyumbani. Alafu unaambiwa kuna broad based itakusaidia. Bure si bure, fala si fala, upuzi si upuzi. Mimi nataka niwaelezee kama watu wa Kisumu, mimi ni moja wenyu, nimelelewa na nyinyi hapa. Baba yetu Raila Amolo Odinga alitufundisha kitu moja, ya kwamba tusiwe waoga. Baba hakukuwa muoga. Tulikuwa tunauliwa na baba, tulikuwa tunapigwa tear gas na baba, tulirushwa marisasi na baba, chopa karibu yanguke nikiwa na baba. Alafu DJ, alafu mimi mwenyewe kama Babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia Baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine wanasema ya kwamba huyo Babu haezi kaa na sisi. I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table. Wangapi wanakubaliana na hiyo hapa? Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table. Huyo baba Raila Amolo Odinga, jana nilirudi kumwangalia penye amelala. Huyo baba alizikwa kinyama. Huyo baba alizikwa siku 3. Baba anazikwa, alafu anachukua simiti wanaweka kwa grave ya baba, wanachukua kofia ya baba wanaweka kwa grave ya baba. Hiyo ni uchawi, si uchawi? Uchawi si uchawi? Na tukiongea wanasema Babu ni mbaya, ni mafala si mafala. Nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi kama Babu Owino, kila saa baba akiwa hai, baba alikuwa anasema ya kwamba Babu akae kwenye uongozi, si ni hivyo? Na baba saizi hayuko. Wakati alipokuwa Babu alikuwa anasema baada ya baba ni, nilikuwa nasema sikusema, na hata kiketi chini nilikuwa nasema sikukuwa nasema. Alafu saizi hawataki kusikia hiyo. Nataka niulize watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Wacha nione kwa mikono.
Joey, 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 Joey.
Mimi nataka niwaambie, saizi gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha inaenda juu. Kijana anateseka, kijana anaweza tamani kujinyonga, kufa, lakini huyo kijana hana hata kamba ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hakuna pesa. Gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu. Na kama gharama ya maisha iko juu, lazima tunajua venye tunajipanga. Serikali ambayo imepeleka gharama juu, wanakuambia, wanakudanganya ya kwamba watakushughulikia. Umeshughulikiwa? Nani hapa amepata kazi ya broad-based government? Si tuko na lake hapa? Tuna kampuni hapa ya samaki, si ilianguka? Mbona wasiamushe? Mbona ni bodaboda ndio mnafanya? Mimi nataka kuambia, mbona Kikami yezi amushwa? Mbona Kikomi yezi amushwa? Mbona hizi mashuga Muhoroni Sugar Factory, mbona yezi amushwa? Mbona inanunuliwa na watu? Hii SGR tuliambiwa kuna SGR mzuri. Hii ni fake, si fake? Ni fake, si fake? Nataka niwaambie Wajaluo, siku ya leo, mimi kama Babu, Najua kuna kitu moja hii jamii haijaipata. Sifuna, Orengo, Osotsi na viongozi wote hawa ambao unaona hapa, kuna kitu moja yenye wanataka kwa roho yao ni presidency. Waipata presidency. Tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, alafu tukarudi kwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu 5 times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, Chieng' moro achiel ubobiro ubolayo State House.
Joy! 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 Joy!
Vijana ria,
Joy!
vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Na hiyo siku si mbali. Mimi kama Babu Owino, watu wanasema kila siku usiseme nia yako, usiseme plan zako. Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032, 2032, 2032, 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Joy!
Sasa nikimalizia, jokanya muntie mae wacho ni Babu kwach piere tindo. Babu ondiek tin to chamudho. Babu dhako kata tar manade to luth to. Dhako kata tar manade to luth to. Kawuono adanyisou joluo. Nyaka wan kaka joluo wajipanga. Wan rowere matindo nyaka wariwre. Nyaka wang'e ni Kenya ni dhi nade, donge kamano? Mane gima bokonyowa, donge? Amor kodu, ero uru kamano. Nataka nichukue hii nafasi. Joey! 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 Asante sana. Asante sana. Mimi nawaambia hizi positions ambazo ziko hapa Nyanza region, hizi positions ziko Nyanza kuanzia governor mpaka MCA. Sisi tutawaambia viongozi ambao mchague. Hawa viongozi wenye wako 80% nyumbani, 80%, 80%. Wacha nichukue nafasi sasa. Wacha nichukue nafasi ya kipekee. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Hata huyu kijana ameona maono, ameandika His Excellency Honorable Dr. Paul Ongili Babu Owino, CGH, President of the Republic and Commander in Chief of the Defense Forces 2032. Unaiona hapa? Asante, asante. Sasa kwa sababu ya mvua, nataka nichukue nafasi ya kipekee nikaribishe waheshimiwa Seneta Richard Onyonka.
Ngoja. DJ, DJ, because hatuna muda, Kibagendi, Gisairo and come. Sound, sound, your sound is not helping me. Sound, sound. Nilikuwa nasema hivi, hawa vijana ndio tulianzisha kutoka Kisii, hawa ndio wameshikilia Kisii, wapigie makofi. Kisii na Nyamira, Kisii na Nyamira. Huyu anaitwa Anthony Kibagendi, Mbunge wangu atakuja kuzungumza. Huyu Mr. Gisairo kutoka Nyamira. Huyu ni Bwana Barongo kutoka huko Bomachoge. Huyu anaitwa kutoka Mbaka Nyaribari Chache. Huyu anaitwa Janganya Nairobi. Kawa Nairobi. Huyu anaitwa Mogaka kutoka huko Dagoretti North. I want to say something, Babu. The Luo Nation, the Luo Nation, Jothurwa Rit Matin, Jothurwa Rit Matin. An ja Kisii lakini dani obiro kaka kahero. Winjma, the Luo Nation has defended Kenya. The Luo Nation has fought for Kenya. The Luo Nation has died for Kenya. You look at Jaramogi, you look at Raila, you look at Tom Mboya, you look at Argwings Kodhek. We don't want the Luo Nation to lose the dream. Raila told us, when I die, don't sell my land. I am asking Oburu, after Raila dies 2 days, why are you selling Raila's land? Where are the children going to go? Are we together? Harambee! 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 Ruto must. And I'm safe for the guys who saved me. Thank you so much. God bless you. And let me say this, Babu, Nyasaye agosesenia, agoaka mabuta, obe kieni, obe omonto omuya, aye nchuga iga, aye mwana oyo Sifuna, Nyasaye abasesenie, mokine, mosarare, aye omogaka Orengo, nchuga iga, orende abana aba, orende abana aba, n'abantu aba bonsi pi, Nyasaye abasesenie.
Hey, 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 hey. Haya. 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 Sasa nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Patrick Makau, governor anaingia Machakos County. Karibu mwesh.
Thank you, DJ. Thank you. Hebu sema asi, mimi sijaiona hivi. Jadhuro undie, Kisumu ndiye, ati bila baba, bila baba. Munataka kuniambia bila baba ni babu? Kwa hivyo huyu ni kingpin, huyu ni kingpin. Wacheni niwaambie, kusema kweli, mimi leo hii nimeona the spirit, the dream, the vision, the mission of Raila Amolo Odinga in this team. Sasa Babu akipewa awekelewe mafuta na apewe advice na Governor Orengo. Si Kisumu imesonga mbele, si Jaluo imeenda mbele. Basi mimi nakuja kuambia hivi, mimi watu wa Kisumu nimetoka Ukambani kuja kuwaambia tunawaangalia na macho yote. The democracy of this republic has been defended by the people from Luo Nyanza. Na leo tumeona na macho yetu kabisa. Wangapi wanasema maisha, hali ya maisha iko juu? Wangapi wanasema lazima tuwe na structured system of education? Wangapi wanasema lazima tupigane na corruption? Na mnajua itatoka kwa hii team. Kwa hivyo tunasema Ruto must, Ruto must. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa kutoka Homa Bay kule Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, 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 haya. Jeshi la baba oye! Jeshi la baba oye! Nyalenda Barracks oye! Kondele Barracks oye! Obunga Barracks oye! Jua Kali Engineering Battalion oye! Tinga wonya lego Raila oromo telo.
Raila Jabondo na tim ni ang'o? Ka ng'ato romo telo nengo ting' malo. Malo malo Raila malo. Malo malo Raila malo. Jowi, Jowi, Jowi. Jothurwa, mokwongo agonu erokamano kuom thuolo mukawo murwakowa gi kwe kendo gi muolo. Mar ariyo, adwa nyisou kama. Kawuono adwa miyou gimiluongo ni scorecard mar broad based mipacho iketogo ichwa ni. I want to tell the world today that the broad-based government has done a con job on the people of Luo Nyanza. So I want to give the world the scorecard. Hiyo ndio sababu nimesimamishwa saa hii. Ya kwanza walisema wameleta maendeleo eneo hii. Pale tumesimama walituambia wanaanzisha SGR kutoka pale kwenda Nairobi. There is no financing package for that project. I challenge William Ruto atuonyeshe who the financier is. Hakuna pesa hiyo mradi, ilikuwa urongo, there is no money for SGR. Asitudanganye. Asitudanganye. I challenge him. I've done mega infrastructure projects. There's something called financing package. Aniambie ni bank, ni which investor, ni which consortium, atuambie. Awache kutuletea upuzi hapa. Walituambia wameleta watu wetu kwa serikali. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ray Omolo, Oluga, they are in office but not in power. They are in office but not in power. They are in office but not in power. Wasitudanganye. Juzi, juzi, mimi tulianzisha barabara kwetu Suba pale Mbadi anatoka. Contractor hajalipwa certificate tatu. Is Mbadi in power? He is not in power. Hapa Kisumu walianza miradi za stima haziendelee mbele, wanatudanganya. Huyu Raymond Omolo waliajiri 10,000 policemen in this country. 2,600 walitoka Rift Valley, Wajaluo wa less than 500. Is he in power or is in office? Anatudanganya. Yule anaitwa Oluga waliajiri watu SHA na NIP na sijui ghasia hiyo yote. Jaluo walikuwa wawili. Duale alileta watu wake 11. Wasitudanganye, kuna serikali hapo inatufanyia kazi. La mwisho, wanatudanganya wameleta mradi hapa. Kampuni zetu za sukari, hawa ndio wamenunua, hawa ndio wamechukua, hawa ndio wametoroka nayo. Hawajalipa wafanyakazi, wametoroka na mali. I am telling you, my Luo people, today I'm very happy. You have vindicated Babu, you have vindicated me, you have vindicated Orengo. And I am promising you, the next government in 18 months will be our government. Will be our government. Watu wa Raila, tukishikana na Waluhya, Wakisii, Wateso, Wakuria, Wakamba, Wakikuyu na kila mtu hata wa pwani, tutakuwa kwa hiyo serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, kiharaka sana nataka niite Mheshimiwa Caleb Amisi. Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Huyu tunasema kijana power. Kijana si ile paka power ya wale wengine. Wale wengine wanataka power tab, paka power, sijui ni power gani.
Aya, Kisumu vijana power, Kisumu power. Kwanza kabla sijaongea, ule anasema Ruto lazima aende, abebe kidole moja tuone. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Niko na jambo moja ya maana, watu wa Kisumu, nimefurahia. I salute you for receiving Babu Owino kwa shangwe na nderemo. I salute you. I salute you Kisumu. Mumeonyesha heshima kubwa kwa taifa. Kisumu hamjai aibisha taifa la Kenya. Wakati wa ukombozi wa kuleta uhuru wa taifa, Kisumu ilikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa pili wa kuleta katiba na vyama vingi, Kisumu mulikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa nne, Kisumu mtakuwa ndani, mtakuwa ndani, mtakuwa ndani, mtakuwa ndani. Sasa niwaambie hapa, nilikuja nikafikiria si nilipoteza baba, lakini wakati nimekuja Kisumu leo ni kama baba Raila Amolo ako hapa. Wale wanaamini baba ako hapa wapige mkono tuone. Baba ako hapa, yuko. Baba yuko hapa, yuko. Baada ya baba,
Baada ya baba, baada ya baba, ai Caleb Amisi, I endorse Babu, Babu, Babu Owino, Babu Owino. Huyu kijana mshikilie. Mimi nimekuwa naye campus University of Nairobi. Kijana ako na akili mingi, na ukitaka ujue kiongozi, ule mtu mwenye ameshikwa akapelekwa jela kabla ya baba, baba peke yake alipelekwa jela. Baada ya baba, ule amepelekwa jela kupigania wananchi ni Babu. Kama huwezi kuwa kiongozi ya Wajaluo kama hujaenda jela. Baba alienda jela, Babu ameenda. Huyu mnamkubali? Asanteni, Mungu awabariki.
Hey, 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 hey. Mwingine naita Joshua Kimilu kutoka Kaiti.
Haya, harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu kutoka Kaiti huko Ukambani, na kama vile mnajua, baba alikuwa na urafiki mkubwa sana na Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo, kwa hiyo urafiki, mimi nikitembea na Babu, nikitembea na Orengo, mahali spirit ya baba iko inafurahia kwa sababu hiyo uhusiano inaendelea. Harambee! Mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia Ruto, sisi hatutaki kwenda Singapore, tunataka hali ya maisha iende chini. Hatutaki kwenda Singapore, tunataka walimu wachungwe kwa sababu maisha imeenda juu sana. Harambee! Kwa hivyo tukiwa hapa tunasema Babu, endelea hivyo hivyo, tutakushika mkono kabisa, tuko nyuma yako. Orengo, tunakuambia ukuendelea na kutuchunga ukiwa party leader. Na nikimalizia, kwa sababu Ruto asikii hii serikali, nataka tuipatie red card, tuipatie red card. Kwa hivyo kila mtu ainue kidole, tupatie red card, red card, red card. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nataka nichukue nafasi twende kule Kisii. Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Mheshimiwa Anthony Kibagendi.
Asante DJ, asante DJ. Jothurwa untie, untie. An iluonga ni Anthony Kibagendi. Alosoga gi dholuo. Anyasero nyako nyaka tere ot. Donge kamano? Be uyie? Be uyie ni udwa dhi layo State House 2032? Udwa dhi layo State House? Mae kingpin mar joluo. Mmekubali Babu ndio kingpin. Asanteni sana. Mimi nawaambia hivi, William Ruto ameharibu uchumi wetu, ameharibu elimu yetu, ameharibu afya yetu. Kwa hivyo William Ruto ni one, one, na nataka tufanye mikono hivi. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa sawa. People power. People power. Our power. Our power. Wapi wale mafano wa Arsenal na mafala wa Manchester United?
Na Wagor Mahia wako wapi? Sasa nachukua nafasi kukaribisha Mheshimiwa Barongo Engineer kutoka kule Kisii.
Jo Kisumu untie, Jo Kisumu uchiek. Ni nani aliyekuwa akiongoza maandamano ya kukata na shoka Kenya? Ilikuwa Baba Raila Amolo. Sasa tulikuwa tumeambiwa kwamba leo haingewezekana tufanye mkutano hapa Kisumu. Singekuwa aibu kubwa kabisa kama leo hatungekutana hapa tuendeleze kazi ya Raila Amolo Odinga. Mmekubali kutoka saa hii Babu Owino awe mstari wa mbele katika kuleta maandamano nchini. Mmekubali Babu atuongoze kwa maandamano? Mmekubali maandamano ni dawa? Wangapi mnakubali maandamano ni dawa? Haya, nimetoka Bomachoge Borabu. Wana Bomachoge kutoka Kisii County wamesema Ruto ni one term.
Wamenituma hapa nifanye kura ya maoni. Nataka mtingize kidole ya kuonyesha William Ruto yeye ni one term president in 2027. Tingiza hiyo kidole kabisa, sio ya jogoo, lakini ni ya one term for Ruto. Asante, erokamano jothurwa.
Nawaomba adwa ni udong' ka mondo jotelo gi te olosi. Donge mano ber? Wawinj gi awinja, donge kamano? Ne gia mabor biro neno udonge. Abe kodhni nyaka goya kodu ka. Nataka nichukue nafasi kukaribisha daktari Adhi Luongo Weke, kukaribisha daktari kutoka kule Busia, Dr. Oundo.
Kisumu Harambee! Harambee! Wajua sisi ni wafuasi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ile tofauti tuko nayo na wale wanaongoza chama saizi mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi tulikataa mambo ya broad.
Lastly, we the people, because there is no vacuum, from today to August next year, we do appoint an interim government led by William, led by Edwin Sifuna and Babu Owino. May of that opinion say aye. The ayes have it. Kwa hivyo kuanzia leo, rais wa wananchi ni Edwin Sifuna akisaidiwa na kijana yetu the Luo spokesman Babu Owino. One term, one term, one term, one term, one term, one term. Asanteni sana.
Winjo kaka weche gi mit. Dong gichiek. Ube uchiek. Uchiek ne ng'a yawa. Sasa nataka nichukue nafasi kukaribisha mrembo mmoja, alafu ndio niite Weke. Mrembo Pauline Njoroge. Adwa ni bende ung'iye kendo bende, donge kamano. Napenjo gimoro ka.
Baba ya Jeshi hai! Ahai! Sasa nasimama hapa kama mtoto na rafiki ya baba. Tulizunguka na baba Afrika mzima tukimtafutia kiti ya AU na tukaendelea kumsupport even after that. Baba alinipatia nafasi, akanipatia nafasi
Hatutafika Kisumu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Jodalawa, an iluonga ni Brian Weke. Aja Kasgunga. Aja Homa Bay. Aja Luo ma Pro Max. Jothurwa orwaka. An man ga e Ramogi kacha. An manyono jolinda tumbo ka kaka saadhi. Tabla uru jodalawa. Wanasema ati watu wa Kisumu wako broad based. Muko broad based kweli? Wanasema bei ya petroli Kisumu iko chini. Wanasema kazi kwa vijana mumepewa na broad based. Wanasema bei ya stima iko sawa. Jodalawa, adwa nyisou niya, wan ok wane mudho wala e ot. Mheshimiwa party leader wa, kineno kama Orengo nitie, ing'e ni kama kanyo wan gi kingpin marwa. Wan gi party leader iluongo ni James Orengo. Kingpin gi gavana ma Nairobi iluongo ni ng'a? Babu Owino, leo umetufanyia heshima sana. Sijaona rally kama hii tangu tuanze Linda Mwananchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awe na nyinyi.
Weka weke awake. Sasa nachukua nafasi. Kuna Ruben Ndolo, chuma ya kitambo, chuma ya zamani. Warembo wanamuita Blackberry. Na yeye ndiye anaambia warembo hizo.
Haya, Jothurwa untie Uchiek Babu, I'm going to take only 1 minute because wale watu walianza ODM, yule amebaki ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi nataka kusema hii leo, sababu tulikuwa hapa Kisumu na baba, na nikaambia Balala, wewe sema ODM ikuwe chama, na Balala akasema. Na leo sababu sisi, mimi ndio najua certificate ya ODM iko wapi. Mtu asiwadanganye. Sisi ndio tuko na certificate ya ODM. Munasikia? Orengo ndio sasa atakuwa party leader, sababu yeye na Sifuna ndio custodian wa hiyo certificate. Hao wengine wako UDA. Munasikia? Sasa mujitayarishe, na kama wanataka wao, kama ni wanaume, twende kwa hiyo NDC, tusimame na Orengo na Sifuna wachukue hiyo nini, hiyo chama. Jamani, si ni mbaya? Si ni mbaya? Si ni mbaya? Si ni mbaya?
Hey, Jokanyanam, kuna mtu nataka kuita hapa. Mtu ambaye ni kijana wenyu. Mtu ambaye anasimama senator wa Kisumu County. Mtu ambaye ametusaidia kazi sana. Willis Raburu, kuja kidogo. Mimi nataka nishike mkono ya Willis Raburu na tuseme huyu ndio tunapatia seneta wetu. Huyu ndio tunapatia seneta wetu.
Hata mimi kama party leader nasema Raburu seneta. Raburu, Raburu.
Sasa donge waseting'o lwet Raburu. Ji adi kama dhi gone Raburu kura? Watu wangapi wanapigia Willis? Karibu.
Nikisema wabebe, mnasema one term, wabebe! Wabebe! Unajua kuna ule jamaa anaitwa William Ruto anapenda kusema yeye si mwendawazimu. Lakini mtu akichukua 800 million anajenga nayo nyumba na watoto wanakufa. Huyu ni mwendawazimu, si mwendawazimu? Ule mtu anasema ati watu hawatakuja Kisumu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kwa hivyo nataka kusema hivi, T27, senata ni nani? Senata ni nani? Alafu pale Nairobi gavana ni nani? Na
Kidogo. Sasa kuna mrembo anaitwa Lemayan kutoka kule Narok. Nataka muone warembo wenye tuko nayo hapa. Nataka muone warembo wenye tuko nayo hapa. DJ, weka ngoma. Sawa sawa.
Jo Kisumu osomo huu untie umor. Habari yenu Kisumu? Hapa Kisumu mnasemaje? Hapa Kisumu mnasemaje? Ni one term, si one term? Kasongo ende asiende? Mimi naitwa Nemayan, nawania kiti cha Woman Rep 2027 Narok County. Na wakati huu vijana tulisema tumejaa ngori, lazima tuwanie viti vya uongozi, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Vijana power, vijana tibi. Mliona Kasongo juzi alitumia 100 million for mobilization ya mikutano yake, alafu anataka kupatia wazazi wa Gen Z ambao waliuliwa 3 million shillings. Hiyo ni madharau, si madharau? Aende asiende? Aende asiende? Asante Kisumu, nawapenda.
Yaani amuombi hata namba. Amuombi hata namba. Ah, huko ya noma bwana. Nyathi majaber kama uwe kamano. Ai. Sasa wacha nichukue nafasi. Kuna kijana ambaye alishikwa Kenya. Kuna kijana ambaye alishikwa Uganda. Kuna kijana ambaye Museveni aliweka kwa fridge for 30 days. Huyu Bob aliwekwa kwa fridge na Museveni for 30 days. Bob Njagi.
Asante sana gavana wetu wa Nairobi, Babu Owino. Kisumu jothurwa utie Ochiek. Kwa majina naitwa Bob Njagi, mwenyekiti wa vuguvugu la Kenya Huru. Mimi nimetekwa nyara mara mbili hapa Kenya na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Siku 32 walituweka kule kwenye abduction, wakatufunga pingu, wakatupiga kwa sababu ya kutetea mwananchi. Tutakubali ama tunakataa? Tunasema Ruto must. Na hii karibuni mlisikia tukitangaza maandamano kwa sababu ya mafuta, sio? Bei ya mafuta imepanda, unga imepanda. Si mko tayari tuende maandamano? Mko tayari kwa maandamano? Tuko tayari, tuko tayari kwa maandamano, tuko tayari. Hey, hey. Are you ready for revolution? We are ready. We are ready for revolution. We are ready. People power. Higher power, people. Asante sana, wacha nimpatie Comrade President asalimiane.
Kisumu ntie! Kisumu ntie! Kisumu ye! Kisumu ye! An iluonga ni Sunguoyo, an wuod Kajulu. To abo wacho wach achiel kende, nitasema kitu moja. Ruto ameharibu nchi, ameua vijana, kisha amekuja na Nyota Fund kubribe vijana. 24,000 napatia kijana, na hiyo pesa huwezi anzisha hata biashara ya bangi. 24,000.
People power, people power. Munasema people power, higher power. People power. Mimi ndio huko mbele, huko nyuma, munaniona nyi wote. Ane oyo Nicholas mane nitie Uganda, mane gimakowa. Tawacho ni jothurwa ni biro kae en un manu.